Kuhusiana na BBI. Supreme Court ruling. Raila said you can't stop it. He was wrong. Hawa ndio wanasema. Reggae is dead. In a surprisingly fair and even-handed decision, the Supreme Court rules Uhuru can't be sued while in office, but had no business changing our constitution. Judges consigned the BBI bill to the same fate as the Dodo as a consequence. Shoot down lower courts' attempt to make it impossible to change the law and rule that basic structure doctrine should just stay in India and not be brought here. Ukurasa wa pili, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 13. BBI, BBI, Reggae, BBI, Supreme, BBI. Hayo tu, usishangae, si mimi natilia chumvi Melody.
Naona kidogo unatunga wimbo wewe.
Hizo kurasa zote ni mambo na BBI, Reggae, Raila, Uhuru, yani tu Judge, Supreme Court, hiyo ndio lugha unasoma hapo.
Eh? Eh. Eh. Mm. Kwa gazeti lote la Daily Nation ni BBI.
Sasa sijui kurasa ni ngapi lakini
Kuna kurasa fulani hapo niliona wamemzungumzia rais. Hebu fungua kama kurasa wa 3 4. Hebu fungua nitakuonyesha. Wamesema sijui rais amefanyaje?
Unafanya nini? Ya BBI.
Kuna nyingine bado. Lakini mambo tu ya BBI. Kuna sehemu specifically wameamua kumulika rais.
Haya. Hayo ni ya BBI. Kabla Melody aanze kunikimbiza mpaka huko mahali wamemulika rais. Nilikuwa sijafika huko. Nilikuwa tu bado niko kwa haya ya BBI.
Huyo nilipitia pitia sana.
Haya. Ukiona ukurasa wa ngapi huo wa 4, Uhuru's own goal. Ushaisikia kwenye soka wanasema wamejifunga own goal.
Ehe.
Ni kwa mfano umewekwa under pressure.
Ehe.
Mpinzani ameleta cross.
Ehe.
Badala utoe nje, unapiga kwako goli haijaonekana hata kipa wako haoni. Sasa inasemekana Uhuru amejifunga own goal.
Oh.
How president's hand in campaign bungled initiative. Yaani rais kwa kuhusika na mambo mengine ndani ya BBI hangehusika, yeye si Wanjiku.
Asingehusika.
Angekaa tu State House.
Awache tu.
Atume wale wa kwenda kupiga mdomo wapige, si yeye aende kutafuta signature, si yeye aende kuomba watu wapitishe BBI.
Okay. Mm.
Angekaa tu.
Okay.
Wanasema hapo alijifunga on goal.
Okay.
Ndio maanake wanasema rais sio Wanjiku, rais si Atieno, rais sio Sinzo.
Okay. Mm. Jeshi kama Jeremiah.
Tuende headline ya Taifa Leo.
Haya maka mzee kalichanganyikiwa. BBI ya kunywa maji Taifa Leo tayari hata alikuwa ameshataja na tukataja pia. BBI tungeandika BBI ya nywa maji, lakini ni BBI ya kunywa maji. Mahakama yasema BBI ni haramu ikizingatiwa mchakato mzima ulianzishwa na rais ambaye si raia wa kawaida. Hata amesema kabisa huyu si raia wa kawaida, ni rais, ndio maana anaitwa rais wa taifa. Utamu wa Taifa Leo siku zote ninakujuza ni dondoo. Atea, ukurasa wa 9, hili linakuhusu pakubwa jamani.
Nani?
Kule Kilifi Ganze.
Huko si kwetu.
Sikia kwa makini. Lofa afumaniwa akiiba pazia kanisani na kudai kwamba alitaka kwenda kuzifua.
Sasa linanihusu wewe? Ati mimi si wa Kilifi, si mzee wa kanisa, si rofa,
Si mwizi, si mwizi.
Unajua we growing up ulikuwa unafanya shughuli nyingi sana kanisani.
sina laundry ya kufua nguo. Ndio.
Sasa wakati unaenda kufanya kazi kwa kanisa, huwa umejuza wenzio kwamba naenda kufagia, naenda kufua ama eh?
Wanakujua kama sisi pale Our Lady Queen of Peace tulikuwa tunajua mzee, watu wa kufanya kazi kanisani mnajua.
Walikuwa wanakujua. Mm. Kwa hiyo mlikuwa mnajulikana.
Mnajua.
Ukiingia uanze kuchukua kiti kuweka pale, uchukue kitu kwa madhabahu, hamna mtu anakushuku.
Ai, wewe unajulikana kanisa nzima, kila mtu kwa compound anajua.
Ndio maana nilikwambia hili linakuhusu, maanake ninajua wewe umefanya shughuli sana kanisani kwenu. Huyu Lofa ameenda ametoa curtains zote ameziweka kwa gunia.
Akishikwa anasema
Amebeba ameanza kutoka. Kumbe kuna muumini amemuona, amepigia wengine simu. Kujeni, kujeni, kuna mtu anatoa curtains kwa kanisa, kujeni. Wakija wakifika kwa gate wakati anatoka nazo, anasema mimi nilikuwa naenda kufua.
hatukujui wewe.
Nilikuwa naenda kufua.
Watu wa kufua curtains za kanisa tunawajua, wa kupanguza hata benches tunajua.